Imesalia miaka miwili kufika uchaguzi na tayari jaji mkuu anaonekana kusisitiza viongozi kujiepusha na kauli za uchochezi.
We approach the elections, the drums of possible violence are being heard by all of us. And if you haven't heard them, then you don't know anything about this country.
Huku tahadhari hii ikitolewa, video mpya sasa inaenea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha gavana wa Kiambu William Kabogo akitoa cheche kali dhidi ya watu wa jamii anaosema wanamharibia jina Rais Uhuru Kenyatta. Yote hayo yakijiri wakati wa kuzindua kanda ya mwanamuziki wa John de Mathew huko Kiambu wiki iliyopita.
Basi nyinyi watu ya magazeti mwambie Raila awache upuzi. Awache nini? Sisi hatutaki upuzi. Na kama wanataka kupeleka watu kotini, mimi niko tayari na niko na pesa ya kujitetea. Twĩ hamwe tutige gũtinda ũhoro wa ihĩĩ hĩndĩ ciothe. Ĩ kana atĩa? Na no ndĩmwĩraga kĩnyamũ kĩu ti kĩnyamũ kĩega mũndũ arathiĩ akarenga. Ĩ tondũ nĩ gĩtũmaga hakiri ciĩke atĩa? Icoke na thĩ. Twĩ hamwe?
Matamshi ya Kabogo yakionekana kufuata nyayo za viongozi wengine na kuacha wengi na maswali chungu nzima kuhusiana na uhuru na mipaka ya mtu kutoa maoni.
17 imekaribia, na sisi kama watu wa ODM tumebaki na risasi moja. Na mimi nimesema na nimeambia party leader Raila Amolo Odinga, this time round the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Mimi nauliza huyu Waiguru, kwani ni
Mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko amesisitiza kuwa anategemea faili anazozipata kutoka kwa polisi ili kuwashtaki wale wanaotoa matamshi ya chuki. Na huku Kabogo sasa akiingia katika orodha ya viongozi wanaotuhumiwa kueneza chuki, swali ibuka hapa ni je, ni hatua gani zitakazohakikisha kwamba kauli kama hizi zimekomeshwa? Victor Kenani, Nipashe Wikendi.